Shekhe mmoja anasimulia, anasema, anaelezea haya masala ambayo kwamba yanatushughulisha sisi sana mara nyingi, mambo ya riziki zinapobana, tunapoona riziki zetu mabana, mtu unakosa imani, Allah anataka urudi kwake yeye. Shekhe mmoja asimulia, nimemsikia mimi, asema mara moja alitoka na mwanawe, yuko naye mtoto wake mdogo ndani ya gari, wanakwenda safari. Mtoto akaanza, kama mnavyojua ada za watoto, mara ataanza kulilia mle ndani ya gari, ataka chama au ataka mpira. Sasa ukutane na babu mkali mkali kidogo, siwataji mababu wengine, tulia. Lakini shekhe anasema mtoto wake alipolilia ule mpira, alililia mpira ule mtoto, shekhe akashuka ndani ya lile gari akamwambia, subiri tufike dukani pale nitakununulia mpira. Alipofika dukani akashuka akaenda zake kumnunulia ule mtoto wake mpira. Alikuwa na hela kubwa, tujalie kwa hela zetu hizi ni kama 10,000. Akatoa 10,000 ule mpira tujalie ni kama vile ni 1,500. Yabaki bei gani mzee Abdalla? 8,500. Baada ya kurudi sasa, akashika ule mpira pale pale nje ya duka kukawa na mtu asail anaomba msaidie. Yule shekhe haikuwa kwake yeye isipokuwa kumtolea hela katika zile alirejeshewa 8,500, akatoa labda 1,000 akampa yule anayeomba, chukua. Akarudi kwenye gari, afika ndani ya gari ampa yule mtoto wake mpira. Mtoto anambia, mimi mpira huu siupendi, siutaki mpira huu. Mpira gani huu? Mpira huu sio ule ninaotaka mimi, huu mpira mbaya. Mtoto hautaki, sitaki. Baba mbe basi hatulia. Ashuka tena arejesha ule mpira umekataliwa. Mwenye duka amrejeshea hela yake ya nini? Ya nini? Ya ule mpira ambao ni bei gani alinunua? 1,500. Ambia hii hapa. Yule bwana arudi. Nini mahali ya hii kisa? Shekhe asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenishusha pale kutoka kwenye gari. La yule mtu angelikuja na ile ataka ile 10,000 nisingeweza kufanya nini? Kuitoa yote nikampa. Lakini kanishusha pale ni kwa ajili ya kwenda kutoa ile 1,000 tu kumpa yule mtu. Yule mtu tu ambao ndio riziki yake Mwenyezi Mungu aliyoipanga. Ndio riziki Mwenyezi Mungu anapoziendesha. Zisikuumize. Lau kama zapatikana na nguvu, kwa nguvu zako unazokidi na unavoenda mbio, alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah atakuletea riziki kwa njia ambayo kwamba huijui. Man dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala al-usfuri shay'an ma'a an-nasari. Ingekuwa riziki inakuja kwa nguvu, hawa ndege hawa ambao kwamba hawana hizo akili, sisimizi afanya kazi kiwanda gani, ana shamba gani analolima? Lakini ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini tumuombe kwa ukweli na tumshukuru kwa aliyotupa, basi maisha yetu tutaishi tukiwa na amani na usalama.